Tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Cairo International. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tumepoteza, kitu ambacho sote sisi hatukuwa tumekipanga kiwe hivyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa mchezo ambao umekuwa mzuri sana. Kikubwa ambacho tumekichukua ni kuona jinsi gani sasa tunaweza tukajiandaa kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Baada ya hapa kikosi kinarejea Dar es Salaam usiku huu wa leo na tunatarajia kufika Dar es Salaam kesho kama kila kitu kitaenda sawa, tayari kwa kujiandaa na mchezo unaofuata wa ligi kuu dhidi ya Namungo tarehe 8 pale wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kila kitu kinaenda sawa. Tunawashukuru sana wananchi kwa kuweza kutupa support kuanzia tulivyotoka nyumbani Tanzania mpaka tulivyofika hapa. Kila kitu kimeenda sawa. Mchezo uko upande wetu, lakini tunaamini kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kujifunza kuelekea kwenye hatua inayofuata. Wananchi, endeleeni kutupa support. Sisi kama klabu yenu pendwa tuko katika maandalizi mazuri sasa ya kuelekea kwenye hatua inayofuata, lakini kwa sasa hivi tunaelekea sasa kwenye maandalizi ya michezo yetu ya ligi ambayo iko mbeleni. Tarehe 8 dhidi ya Namungo, tarehe 11 dhidi ya Ihefu, tarehe 14 dhidi ya Geita na tarehe 17 dhidi ya Azam FC. Baada ya hapo tutaenda kwenye wiki ya FIFA. Baada ya wiki ya FIFA kukamilika, tutarejea sasa kwenye hatua ya robo finali baada ya hatua hiyo kuweza kupangwa. Endeleeni kutupa sapoti, tunaendelea kufanya kazi na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata furaha.